Wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun wa fi dhikri salami salamatun wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqahu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hani'an lidhi dinin qawimin ala duna wa man qama jawfa al-layli khawfan wa ma wana wa amsa bi dhikrillahi lillahi mu'lina ayahsana al-awsafi ya hasana thana wa ya muhsnan amma al-anama bihusnahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'da. Ama ndugu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuhudhuria katika hadhara kubwa, hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya hadhara hii ikiwa imehudhuriwa na mashekhe mbalimbali, mashekhe wakubwa kina Sheikh Shaban, tunao mashekhe wetu kule Tanga kina Sheikh Samir wapo hapa, kina Sheikh Abdul Aziz tunao, kina Sheikh Twala tunao hapa, kina Sheikh Uthman tunao hapa. Tuna mashekhe, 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 mashekhe. Tunaye pia rafiki yangu Sheikh Rashid Njuki, yeye moja katika sifa yake ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na apenda mashekhe. Akifika Tanga lazima katika makaburi yote aliyafanye ziara ya mashekhe yote, wale mashekhe wakubwa lazima akipita pale afanye ziara. Mungu amlipe kwa hilo. Na pia ndugu yetu Sheikh Lut Al-Haj, Mungu amkunjulie riziki zake kwa ajili ya mambo haya. Haya anofanya ni mambo makubwa sana, mambo ya kuita watu kuja kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio jambo dogo, na wala hakuna kwamba mtume hasifiwi, hili halipo. Kwamba mtume hasifiwi, hili hakuna. Siku moja nilizungumza nikasema, ukiacha beti ambazo Kaabi amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kaabi aliposema tasalu shatu janabaiha wa qawluhum innaka yabna abi Sulma lamaqtulu faqala kullu khalilin kuntu amuluhu la ulhiyannaka inni anka mashghulu faqultu khallu sabila ubalakum faqullu ma qaddara arrahman maf'ulu kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala halatin adba'a mahmulu umbitu anna rasulallahi aw'adani wal 'afwu inda rasulillah ma'mulu wa qad ataitu rasulallahi mu'tadhira wal 'udhru inda rasulillah maqbulu mahlan hadaka alladhi a'taka nafilata alquran fiha mawa'idun wa tafsilu la ta'khudhanni biaqwali al-ushat wa lam udhnib wa qad kathurat fiya al-aqawilu inna ar-rasula lasayfun yustallahu bih muhannadun min suyufillah maslulu fi fityatin min Quraish qala qailuhum bibatni Makkah lamma aslamu zulu zalu fama zala ankasun wala kushfun inda liqa'i milun ma'azilu shummul aranin abtalu labusuhum min nasji Dauda fil hayja sarabilu la yaqau tanun illa fi nuhurihim wama lahum an hiyal al-maut Tahalilu, sallu ala nabi. Hizi ni Ka'bi aliingia katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Ka'bi kabla ya kumsifu Mtume, hapa nyuma kuna maneno aliyasema, banat suadu fa qalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha makulun ma sadun ghadata albaini idh rahalu illa aghaddu illa aghannu ghadidhu tarf makhulu haifau muqbilatan ajzau mudbiratan la tushtaka qisarun minha wala tulu. Sallu ala nabi. Ka'bi na maneno haya yasemaje? Alafu uangalie, je, hapa asifiwa Mtume? Na aliyasema mbele ya Mtume, je, Mtume alimkataza? Ikiwa kimesifiwa kitu isokuwa Mtume mbele ya Mtume na akanyamaza, je, kusifiwa Mtume si ndo babu au la hiyo sasa? Kumbe kitu kimesifiwa mbele ya Mtume na si Mtume, na Mtume akanyamaza, je, kumsifu Mtume si ndo zaidi tena hiyo? Ka'bi asemaje? Banat Suadu, ameepukana Suadu. Faqalbi alyawma matbulu, moyo wangu hii leo kwa kuwa Saadi ameondoka, ni mwanamke huyo, kwa kuwa ameondoka hii leo moyo wangu umekwisha habari yake. Leo moyo wangu hauna kazi, umekwisha habari yake. Mutayamu, ni wenye kudhalilishwa, ithraha, nyuma yake baada ya kuondoka huyo. Tena makulun, moyo wenyewe ni wenye kufanywa mtumwa, ni wenye kutekwa humoyo kwa kuondoka mwanamke huyo. Asema mbele ya nani? Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena asema ma saadun, hakuwa Saadu ghadata albaini, ile siku ya kuepukana ile, idhrahalu, wakati waondoka na genge lake, hakuacha hivi hivi Saadu, illa aghanu, ila ilikuwa Saadi akighani. Yule mwanamke aimba, atetea, tena ghadhidhu tarf. Ghadha maana yake si ni kufumba jicho. Sasa hapa ghadha ukiifanya maana kufumba jicho haitoleta maana. Maana yake ni kusema yule mwanamke aondoka huku macho yake yamelegea. Ayasema mbele ya nani maneno hayo? Amsifu nani? Tena asema makuhulu, yametiwa wanja. Tena asema mwanamke wenyewe haifau. Maana neno haifau uweze ukalitafsiri tafsiri tatu. Haifau maana yake maziwa yake yako duara na yamesimama. Ayasema mbele ya nani haya? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea tena kusema haifau, mwanamke wenyewe tumbo lake limeingia ndani, hana kitambi. Maanake mwanamke akiwa na kitambi hapendezi. Ayasema mbele ya nani maneno haya? Alafu akasema haifau, maana yake nyonga zake ni nyembamba. Si tunajua mwanamke akiwa na nyonga nyembamba inakuwaje? Ka'bi asema mbele ya nani haya? Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena asema mwanamke wenyewe ajizau. Sallu ala nabi. Mwanamke wenyewe ajizau, manake akikupa mudbiran, akikupa mgongo ajizau, manake ana mzigo mwanamke wenyewe huyo. Anayasema mbele ya nani maneno haya? Ayasema mbele ya Mtume sallallahu alaihi. Mtume alimkataza Saadi Ka'bi. Alafu akasema mwanamke wenyewe la tushtaka kiswarun, Mwanamke wenyewe hashtakiwi ufupi, maanake haelezwi ufupi, so kijifupi kiji mwanamke wenyewe kwa mfupi hapendezi, au sivyo? La tushtaka kiswarun minha wala tulu, wala hasifiwi urefu kwamba ni jirefu hilo. Yuko kati na kati mwanamke wenyewe. Swallu ala nabi. Hayo ni maneno Ka'bi asema mbele ya nani? Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe hata ukisema, ukimwambia mke wako, hukupenda mke wangu nionapo nywele zako, umezifunga hatamu zimezidi mwinuko, macho yako meupe tena na mmemeseko, pua yako imenyooka kama tuta la choroko, sio vibaya. Haya twathibitisha kwamba mtu aweza kusifiwa. Huyu amesifiwa mbele ya Mtume na Mtume amenyamaza. Ikiwa Mtume amenyamaza kusifiwa huyu, je, si tukimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna shida gani? Shida iko wapi? Kwa hiyo ndio maana tukakaa vikao kama hivi na sisi tukamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo lafaa na ni jambo linalotakikana. Ama ya kuambiana ni mengi, ya kuambiana ni mengi sana. Moja ambalo nalizungumza, niliwahi kulizungumza na nalizungumza, Uislamu ndiyo dini yenye mipango, ndiyo dini iliyo na mipango mizuri, ndiyo dini ya utu, ndiyo dini inayojali. Uislamu haukuja kama inavyoambiwa eti Uislamu umekuja kumdhalilisha mwanamke, sio kweli. Eti Uislamu umekuja kumnyongesha mwanamke, sio kweli. Uislamu ndiyo dini ambayo imempa nafasi mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati aletwa, wanawake ilikuwa wachinjwa, wanawake wauliwa, wanawake hawana thamani. Allah akasema wa idhal mauudat suilat. Amekuja kutetewa mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuta wanawake hawana haki ya elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Hakuacha muslimi peke yake. Talabul ilmi, kutafuta elimu, faridhatun ni faradhi, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu mwanamume. Muslimi ni amu, imeenea mwanamke na mwanamume, ameenea hapa. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa muslimatin? Ili mwanamke asibaguliwe katika kutafuta elimu, akamweka wazi. Hii kuonyesha umuhimu wa mwanamke kupata elimu, na lazima tusomeshe wanawake, vinginevyo tutaswali swala haziswihi na tutakula najisi ndani ya majumba yetu. Leo mwanamke ndiyo anayeoa mahala, mama amefiwa na mume, pana watoto pale, ajua pana mali, endaoa. Lengo si kule watoto mayatima, lengo hawadhulumu wale watoto mayatima. Sio jamii zetu zilivyo leo hizi. Sasa huyu amwambia Rasulullah, mama yangu mimi baada ya kuolewa wamechukua mali zote, wameondoka, wameniacha hivi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwacha hivi hivi yule mtoto. Mtume alimchukua yule mtoto akenda naye, akamuogesha, akampa mavazi mazuri, alafu akamwambia, hivi uridhii kwa Muhammad ndo baba yako wewe? Asema, kwa nini nsiridhie? Hivi uridhii wewe kuwa Aisha ni mama yako? Asema, kwa nini nsiridhie? Hivi uridhii wewe kuwa Ali ni ndugu yako na Hassan na Hussein ndio wenzio, huridhii? Asema kwa nini siridhie hilo? Ambia basi mimi ndo Muhammad. Yule mtoto akatoka enda cheza na wenzie, ana furaha sasa. Aulizwa vipi? Akaeleza sasa baba yangu amekuwa ni Muhammad, mama yangu amekuwa ni Aisha, kina Hassan na Hussein ndio wenzangu. Basi yule mtoto furaha aliyokuwa nayo kwa mapenzi aliyopewa na Mtume, yule mtoto, wale wengine wakasema oh, kama ni hivyo basi kheri na sisi baba zetu wangekufa katika vita. Angalia watoto wengine watamani baba zao kufa katika vita kwa yule kupewa malezi, kupewa vitu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi katika mitaa yetu twawathamini mayatima? Au tuna kazi ya kuwapa majina mabaya tu? Chokoraa yule alitaka kufiwa na baba yake yule. Twasimamia kuwapa elimu watoto mayatima? Lakini sio tulivyo. Kazi yetu ni kusengenya mayatima na kuwaambia maneno mabaya mayatima. Lakini Uislamu haukutuacha hivi hivi. Uislamu umetuelekeza jinsi gani ndani ya majumba yetu tuishi. Mtume sallallahu alaihi wa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza watoto wakifikiria umri wa kubaleghe waepushwe kulala na wazazi wao. Kuanzia miaka 10 kwenda huko watoto wao waepushwe kulala na wazazi wao. Mtume alikuwa na hekima kubwa sana, kwa sababu watoto wa siku hizi hawalali. Nyinyi mnapokuwa mmelala, wao wako macho. Ukitaka kujua hawalali, siku moja mama bwana mmoja, mtu na mkewe wana watoto wawili, yule mkubwa anaswa chini, mdogo alala juu ya kitanda. Katika zile fujo fujo za baba na mama zile, wakamwangusha yule. Sasa walipomwangusha, wakamwangalia yule mkubwa kule chini, yuko macho kalala. Yule mdogo, yule mkubwa akashuka yuko kidole hichi mpaka huku, wasema hakutuona, kalala huyo. Siku ya pili sasa baba na mama waanza tena yale mambo yao. Yule anelala chini mkubwa yule akainuka, ambia mdogo wake, we Jumaa ondoka, patakuangusha tena kama jana walivyokuangusha hao. Kwa hiyo watoto tuliokuwa nayo ni design hii, hawalali watoto hawa. Sasa waona baba na mama, watoto asubuhi wakiamka, amwambia mwenzie tucheze kama baba na mama walivyokuwa wakicheza jana. Sasa nyinyi mwapiga kelele, sijui habari za ushoga, sijui habari za nini. Tangu wakati huo alizikemea. Hizi ndio sababu za kupeleka, kwa sababu waona wale. Sasa jiepusheni nao, msilale nao hawa. Mpaka Mtume akasema wanaume wasilale shuka moja. Si ni hadithi ipo hii? Wanaume wasilale shuka moja. Alikuwa Mtume akimbiza nini? Kwa hiyo Uislamu ni dini ya utu, imeweka kila kitu. Leo watu wapiga kelele habari ya ubakaji, kuna kubakwa, kuna kufanyaje. Kwani kubakwa nini? Kubakwa si ile ile zina au ni jambo jingine ambalo Mungu alishalisema, la taqrabu zina, msikurubie zina. Alishaisema tangu wakati huo. Leo tumekaa tuwapiga kelele. Na angalia cha ajabu, Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza habari ya mwizi akasema asariqu wasariqatu, mwizi mume na mke, kwa sababu jambo la kuiba wanawake sio sana, ila wanaume ndio wanaweza kusababisha nini, ndio wanaoweza kuiba. Lakini kwenye jambo la zina Mungu akasemaje? Azaniatu wazani, mzinifu wa kike na wa kiume, kwa sababu mtu anaanza kusababisha zina ni mwanamke. Mwanamke ndio wa kwanza, ndio kishawishi cha kwanza katika zina.
Lakini leo angalia katika mashule yetu, shule aambiwa mwanamke akaa huku, mwanamke mwingine huku, mwanamume akaa katikati. Alafu angalia hizo nguo anazovaa, mapaja yako wazi. Wewe unategemea nini hapa? Alafu unapiga kelele ya ubakaji, wakati hiki ndio chanzo, huku kikataza hiki wewe kwanza. Leo angalia wanawake nguo wanazovaa. Na tena kama ingelikuwa ni rai yangu, ningepiga marufuku zile suruali kule mashule, sio hijabu zile. Kwani kama kweli ni hijabu, mtoto wa kike akaenda shule na baibui lake, kalamu haiandiki? Mtoto wa kike akaenda shule amevaa sketi yake ya kumtosha na ile labda short kanzu yake ya kumtosha, kalamu haiandiki? Lakini leo hizo suruali wanazovaa, wallahi ni mtihani. Ile suruali amestiri rangi tu, lakini hakustiri mwili, mistari yote yaonekana ya mwili wake. Au hatuoni?
Inna lillahi.
Kwa kweli ni mtihani. Sasa haya yalionekana, ndio Mungu akayakataza mapema haya. Siku moja tuelezwa kule Tanga kule palikuwa na soko lilikuwa barabara ya 8. Kuna bwana mmoja alimbaka, hiyo inaitwa kubaka hiyo, alimbaka mwanamke akapelekwa mahakamani, likasomwa shtaka. Liliposomwa yule bwana akakubali, umembaka? Asema ni kweli hakimu, nimembaka mimi huyu, lakini ninachoomba huyu mama huyu, ile nguo aliyoivaa siku ile nilombaka aje nayo. Mahakama imemwamuru yule mama aje nayo. Akaja yule mama na kijinguo, kisketi kimefika mpaka humu. Alafu yule bwana alipofika pale ambia hakimu, hii nguo ndo alokuja nayo kweli siku ile. Sasa ninachoomba, embu huyu mama ainame kama alivyoinama siku ile. Shekhe, mbona ilikuwa mtihani? Mahakama ikuangaliliana, watu hawakuangaliana kwenye mahakama. Hakimu alizama chini hivi, alipoinuka mbele, bwana nenda zako, huna kesi wewe. Ni mitihani tuliokuwa, lakini yote ni nini? Ni kuacha Uislamu, kuacha malezi ya Uislamu, kuacha Uislamu unavyotaka. Leo alhamdulillah, angalia rais wetu Mama Samia anavyovaa, kazi haziendi. Kila mmoja anampenda mavazi yake, jinsi alivyovaa. Kwa ni kiongozi ambaye anaonyesha watu jamii yatakiwa iweje. Kwa yote haya lakini malezi yake tutayapata tukiwa ndani ya dini, tukiwaleta watoto wetu kuwasomesha Qur'an. Maana yake hivi sasa imekuwa ni mtihani, watoto hatuwapati vyuoni, alafu tunategemea dunia iwe amani. Yule mtoto akipata malezi ya roho awa na afadhali, kwa sababu ule Uislamu umeshamkataza mambo yote. Lakini leo mtoto akitoka asubuhi giza, akirudi nyumbani giza, matokeo giza. Kwa kweli sasa hivi shule nazo zimekuwa ni mitihani kiupande wetu. Hivi kwani zamani ilikuwa watu wasomaje? Si shule zilikuwepo na madarasa hazikuwepo? Lakini mtoto akifika saa 9 habari ya shule imekwisha, enda madarasa, enda soma utu wake. Lakini leo hayapo, alafu tuwapiga kelele majambazi, tuwapiga kelele wabakaji, tuwapiga kelele. Yote haya hayatoondoka kama serikali hazitosimamia madarasa nafasi zake. Kwa hiyo ninachozungumza, tusimamieni watoto wasome dini, watoto wetu waijue dini. Na nimezungumza sana, kwa machache haya niseme wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah.
Tumwambieni Sheikh Kisisi, Sheikh letu, tumwambie jazakallahu khaira. Tumwambieni tena, tumwambieni tena. Wana madaris ni waombe tuendelee kuchuma kwa mashehe zetu, maana wako wengi na kila mmoja amekuja na sadaka yake hapa.